Kifungu 1001 bilioni 7 milioni 635 laki 9 elfu 61 na 980.
Mheshimiwa, kifungu kilichotaja ni cha mshahara wa waziri. Hapo tuna wachangiaji watatu ambao wameomba kushika shilingi. Tutaanza na Mheshimiwa Simon Songe. Mheshimiwa Luhaga Mpina ajiandae. Waheshimiwa, naongeza muda ili tumalize shughuli yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la ufafanuzi, pamoja na kwamba hapa mwishoni Mheshimiwa Waziri wakati anahitimisha hoja yake ameomba wewe utoe mwongozo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 14 na 15 mwezi wa 9 mwaka jana, kwa maana 2022, kamati ya PAC ilijadili hoja ya azimio la kufuta hasara kwa serikali lenye thamani ya bilioni 19.7, ikiwa maduhuli yaliyoshindikana kukusanywa bilioni 8.5, upotevu wa fedha milioni 453, matumizi batili bilioni 1.4 na upotevu wa vifaa bilioni 9.4, jumla kuwa na bilioni 19.7. Asubuhi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2022, order paper ya asubuhi ilikuwa na hoja hii, na Mheshimiwa Anatropia kwa niaba ya mwenyekiti aliwasilisha hati hii mezani na naibu waziri wa fedha naye aliwasilisha hati hii mezani, lakini baada ya maswali na majibu, Mheshimiwa naibu spika kama sikosei ndiye aliyekuwa amekaa na walitoa hoja hii, haikujadiliwa na hayakuwa maazimio ya bunge lako tukufu. Sasa Mheshimiwa, leo yamekuwa kwamba yalikuwa maazimio ya bunge. Nataka tu ufafanuzi kwamba yalipitishwa lini na je, yalivyofutwa siku hiyo ilimaanisha kwamba ndiyo yalikuwa maazimio ya bunge?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo nilisema wakati najibu hoja za waheshimiwa wabunge kwamba jambo hili linataka ushahidi, kwenda kwenye Hansard kuangalia kumbukumbu na kujiridhisha kama ilikuwa ni kosa au sio. Na hili tuliomba Mheshimiwa Mwenyekiti muongozo wa kiti chako, na endapo itabainika kwamba jambo hili halikupita, basi Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa tayari kupokea maelekezo ya kiti na kufanya masahihisho stahiki.
Sawa, tutarudi kwenye Hansard na kuangalia na baadaye kutoa maelezo. Nafikiri tumemaliza. Tunaendelea na Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu ya usimamizi wa mikataba, na kama ambavyo nilivyosema kwamba ni kweli kabisa, kwanza swala la kufanya upekuzi kwa mikataba yetu ni swala ambalo ni la muhimu sana ili kuweza kufahamu mikataba hiyo ina nini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa nakiomba hapa kikubwa, niliomba bango kitita linaloonyesha hiyo mikataba iliyofanywa upekuzi na mwanasheria mkuu wa serikali ili kujua mikataba hiyo inahusu nini, ni ya mradi gani. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema hapa kwamba mikataba iko 1304 iliyofanywa upekuzi, iliyopewa thamani au iliyothamanishwa ni mikataba 567 tu, ambayo hiyo 567 ina trilioni 91. Na nikasema bila bunge hili kujiridhisha na hilo jambo, unaweza kujikuta serikali imeenda kuingia mikataba ambayo wala si yale tuliyokubaliana hapa bungeni, yawezekana hayamo hata kwenye mpango wa maendeleo, yawezekana hayamo hata kwenye bajeti, yawezekana hata uwezo wa nchi kumiliki kuiweza kuihudumia hiyo mikataba haipo. Sasa nini sababu kinachompelekea waziri wa fedha? Huyu mwanasheria mkuu wa serikali ameshafanya upekuzi. Sasa nini kilichoshindikana kuweka annex ya mikataba hiyo ili bunge lako lijue, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini aliposema waziri kwamba zingine ni memorandum, yani MOU, sio kweli, kwa sababu mwanasheria alifanya upekuzi wa mikataba na alifanya upekuzi wa MOU.
Mheshimiwa Luhaga ameshakuelewa. Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwamba waziri ajibu hapa kwamba hilo bango kitita analileta, na kama halileti.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kujibu hoja ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mjibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge lako tukufu linasimamia shughuli za utekelezaji wa serikali kupitia kamati, lakini kupitia bunge lenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika taarifa hii ya bajeti tumesema kuhusiana na mikataba kwenye aya ya 53 ukurasa wa 27. Tumetoa summary ya hiyo mikataba na thamani yake, lakini hatujaambatanisha hicho mchakato wa hiyo mikataba yote 1304. Tukisema tuiweke hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, inawezekana, lakini nyaraka hii itakuwa kubwa sana. Lakini endapo bunge lako na kiti kitaelekeza, basi kupitia kamati stahiki tutapeleka taarifa hizo.
Sawa, Mheshimiwa Luhaga Mpina, umeridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaridhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri, na sababu za kutokuridhika nayo, mwezi Februari hapa Kamati ya Katiba na Sheria ilipoleta taarifa yake nilihoji juu ya jambo hili na nikaomba bango kitita hili ni muhimu sana ili kuliwezesha hili bunge lielewe mikataba hiyo ni ya nini. Sasa kama leo tena analeta rufaa tena ya kupeleka kwenye kamati wakati toka mwezi Februari tulimwomba, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba kwamba bunge lako likubali na wabunge waniunge mkono hoja, tuijadili hii mada, na kama kwa sababu mwanasheria mkuu hapa wa serikali yupo, anaweza akavuta tu akatuletea kwenye vishikombi, sisi tukaiona hiyo annex, ili bunge lako hili liweze kutenda haki kwa niaba ya Watanzania.
Mheshimiwa Luhaga Mpina, Mheshimiwa Waziri amesema tayari itapelekwa kwenye kamati. Sasa tunajadili nini tena? Tunaendelea na Mheshimiwa Zainab Katimba na baadaye Mheshimiwa Salome Makamba ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Waziri amesikika akitoa kauli ndani ya bunge hili tukufu na amesikika akisema na akitoa commitment kwamba sheria bungeni pataletwa muswada wa marekebisho ya sheria ili sheria ya ndoa ifanyiwe marekebisho katika kifungu cha 13 na kifungu cha 17 ambacho kinaruhusu mtoto wa kike kuolewa chini ya miaka 18. Sasa mimi ninaomba ufafanuzi wa Mheshimiwa Waziri kwa sababu mahakama ilitoa hukumu na ikatoa muda ambao inabidi serikali iweze kuleta muswada wa marekebisho ya sheria hiyo ndani ya bunge hili, na huo muda kimsingi umeshapita. Mimi nataka waziri atoe kauli yake, ni lini wataleta muswada huo ndani ya bunge hili ili tuweze kufanya marekebisho.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa.
Na nisiporidhishwa na majibu ya serikali na kusudia kuondoka na shilingi yake.
Oh, kausha.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Naomba nitoe ufafanuzi wa hoja ya Mheshimiwa Zainab Katimba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mahakama ya Rufani ni kweli ilitoa maelekezo hayo kwamba sheria ya ndoa ifanyiwe marekebisho kwenye kifungu cha 13 na kifungu cha 17 ili kutoruhusu mtu yoyote mwenye umri wa chini ya miaka 18 kuoa au kuolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjulisha Mheshimiwa Zainabu kwamba serikali ilileta mapendekezo haya bungeni na yakaenda kwenye kamati ya Katiba na Sheria ambayo ni sehemu ya bunge lako tukufu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na kwa utashi wa bunge lako tukufu kupitia kamati hiyo, bunge lilituagiza tukapate maoni zaidi toka kwa wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumjulisha Mheshimiwa Zainabu kwamba tumekamilisha zoezi hilo, na endapo Mungu atatujalia afya, kesho tarehe 26 ya mwezi Aprili tuna kongamano pale Morena kujadili hayo maoni ambayo yamekusanywa, na baada ya hapo ndipo tutaweza kuleta mswada huo hapa bungeni.
Mheshimiwa Zainab Katimba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijaridhishwa na majibu ya Mheshimiwa Waziri, na ningependa nitoe hoja wabunge wenzangu waweze kuniunga mkono.
Haya, hoja imeungwa mkono. Tutaanza na Judith Kapinga upande wa huku, alafu Mheshimiwa Ole Kaita.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa samahani, Judith, Mheshimiwa Waziri kasimama. Mchangiaji, haya nitakupa nafasi, hamna neno. Mheshimiwa Judith Kapinga, tuanze.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya ndoa ni sheria ambayo haijaanza kulalamikiwa leo wala jana. Hii ni sheria ambayo kwa muda mrefu tumekuwa tukisema, tukiongea. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunafahamu katiba yetu inavyosema. Mahakama ni very independent. Ni taasisi ambayo ikitoa maamuzi yake ni lazima yaheshimiwe kwa maana ya ukuu wa muhimili huu. Tukifanya masihara ya kwamba maamuzi ya muhimili kama wa mahakama yakafanyiwa siasa, sasa kama taifa tutakuwa hatuendi katika njia ambayo ni sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mahakama imesema tubadilishe sheria, lazima tubadilishe sheria. Kwa hiyo waziri alitakiwa kutuambia mabadiliko ya sheria yanaletwa lini hapa bungeni. Na kwa ninavyofahamu mimi, mwenyekiti wa kamati ya katiba na sheria atasema haya mambo ambayo anasema kwamba mswada ulipelekwa kwenye kamati haukupelekwa kwenye kamati. Kamati itasema hapa, itatuambia ukweli. Kwa hiyo mahakama imekuja na haya maamuzi siku nyingi, imetoa muda, fanyeni marekebisho. Kama muhimili ambao unatenda haki kwa taifa letu hausikilizwi, then kama taifa hatuendi katika njia ambayo ni sahihi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama serikali ya Chama cha Mapinduzi tumeweka msingi ya kwamba kila mtoto wa taifa hili atapata elimu, na elimu msingi sisi wenyewe tumebadilisha mpaka kufikia kidato cha 4. Lakini sasa mazingira ambayo tunaweka kwenye sheria zetu lazima yasapoti sera ya elimu ambayo tunayo. Sasa kama tunaruhusu mtoto wa miaka 14 aolewe.
Muda umeisha Mheshimiwa Judith, tunaendelea na mwingine, Mheshimiwa Ole Kaita.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, inapokuja suala la watoto, hata kama ingekuwa ni nini, lazima wote hapa tusimame. Lakini zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kesi hii ilifunguliwa 2016 Mahakama Kuu ikatoa maamuzi na ikasema kifungu 13, 17 ni unconstitutional. Sasa swali, tusipoheshimu kinachosemwa na mahakama yetu, tena kinatuambia hii ni unconstitutional, na wote tumeswear hapa, tumeapishwa hapa wote, tumeshika katiba tukasema katiba lazima tuheshimu. Hakuna kitu kibaya sana kama utakutana na maamuzi ya mahakama inasema kifungu hii ni unconstitutional, alafu bado tunavuta miguu kuleta marekebisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani na kwa kuwa serikali ilienda Court of Appeal na wakashindwa vile vile, na bado mahakama ilisema nendeni mkabadilishe sheria. Mheshimiwa Waziri, I think the most reasonable thing ni useme unaleta marekebisho haya bunge la Septemba. Ukisema utaleta bunge la Septemba utaeleweka. Ulipokuwa unasema kwamba umeleta kwenye kamati ya katiba na sheria, mimi nadhani labda ni bunge lililopita, lakini mimi ni mjumbe wa kamati ya katiba na sheria. I don't remember haya yakiletwa kwenye kamati yetu. Kwa mimi naomba tu Mheshimiwa Waziri, wakili msomi, tunakupenda sana. Just say unaleta Septemba. Kwani kuna shida gani? Ili upitishiwe bajeti hapa, haya mambo ya kuchukua maoni, maoni ya kitu gani? Kwenye section 13 na 17, si tayari kuna directives za mahakama.
Asante Mheshimiwa Ole Kaita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante sana.
Asante Mheshimiwa Simbachawene ni mtaji.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani tumeamua kulisema kwa sauti kubwa jambo hili. Lakini kama ni kuelewana, ni tayari serikali na bunge wamekwisha kuelewana. Mosi, mswada huu Ulikuja hapa bungeni. Na mswada ulipofika hapa bungeni ukaonekana kwa mazingira ya wakati ule nguvu ya wadau huko nje na yenyewe ilikuwa kelele imekuwa kubwa. Ikaonekana kwamba pengine kuna haja ya kukusanya maoni zaidi kutoka kwa wadau. Maoni ambayo serikali inasema tayari inamalizia kesho. Sasa mnatakaje? Maoni yanasemekana serikali tunamaliza maoni kesho, kuna mkutano mkubwa Morena, na waheshimiwa wabunge ambao mnataka karibuni mje mtoe maoni yenu, tumalizie tuingize hii sheria humu bungeni, tubadilishe sheria. Sasa kama tunataka kuzungumza tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunataka tuzungumze tu, hakuna kitu tutakachozungumza. Wala serikali haitakuwa na jibu jingine zaidi ya kusema tulisikia maoni ya bunge kwamba twende tukapitie tupate maoni ya wadau zaidi. Tayari serikali imekwisha kufanya hilo. Sasa mnaotaka ifanyike linafanyika lipi? Maana linalofanyika ndio hilo la kukusanya maoni, na tayari hatua za mwisho zimefikiwa, na kwamba kesho kuna mkutano mkubwa Morena. Karibuni waheshimiwa wabunge, Salome Makamba karibu sana. Kesho njoo tutoe maoni ili tufikirie sasa lini tulete hii sheria hapa tuibadilishe. Na kusema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali haiheshimu maamuzi ya mahakama sio kweli. Serikali imeheshimu maamuzi ya mahakama, na ndiyo maana ikaandaa mswada na kuleta hapa. Ulipofika hapa ndio ukapata maoni mengine. Na waheshimiwa wabunge, nyinyi hapa mnafikiria kusema tu kwamba tukabadilisha sheria ni jambo rahisi. Twendeni tuchukue sheria tulete hapa, kama mtaona huko reaction itakuwaje. Iko baadhi ya imani ambazo haziamini katika hicho tunataka kufanya. Yako makabila ambayo hayaamini katika hicho tunataka kufanya. Ziko position nyingi, sio jambo rahisi kiasi hicho. Kwa hiyo mimi nasema twendeni na version hiyo, kwa sababu ndio msimamo tulionao mpaka sasa kwamba lazima tubadilishe sheria. Na sisi serikali tunasema sawa, na tumeleta mswada, haukutengenezwa na mtu mwingine, serikali ndio imetengeneza. Tumefika hatua nzuri hii, hatuna sababu ya kubishana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tupe nafasi serikali, kesho wabunge waje tutoe maoni yao, tulete hapa sheria wakati wote ambao bunge itakuwa na nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Simbachawene. Mheshimiwa Taska nikuona hapo, alafu Mheshimiwa Nusrat.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuchangia hoja. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Wakili Msomi Advocate Zainabu Katimba kwa kuleta hoja hii hapa bungeni. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kusema kwamba swala hili limejadiliwa kwa muda mrefu. Tumekuwa tukiomba sheria hii ibadilishwe kwa sababu ya madhara yaliyopo kwenye sheria hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hizi zinakinzana. Kuna sheria ya mtoto inasema kwamba umri wa mtoto ni miaka 18. Ukija kwenye sheria ya Education Act, mtu akimpa mimba mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 ambaye ni mwanafunzi anafungwa jela miaka 30. Sasa kama unamfunga mtu akimpa mimba mwanafunzi ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18, kwa nini unaruhusu mtu kwa nini unaruhusu mtu amuoe mwanafunzi mwenye miaka 15? Haina logic. Sheria zinakinzana, sheria ya ndoa, sheria ya mtoto na sheria ya Education Act na sheria ya jinai. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
Mheshimiwa Taska, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mswada huo bado
Taarifa.
Mheshimiwa, mwache amalizie, anatoa hoja tu.
haujaingia hapa bungeni. Labda kama ulienda kwenye kamati, lakini kwa kumbukumbu zangu sikumbuki kuona mswada ukiingia hapa.
Asante Mheshimiwa Taska.
Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, maamuzi ya mahakama ni maamuzi ya mwisho, hamna sababu ya kujadili tena huu mswada, sheria iletwe.
Asante Mheshimiwa, asante. Tunamalizia na Mheshimiwa Nusrat.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Waheshimiwa wabunge, watu huko watoto wanajua ni zamu yetu sisi. Yaani kama ni kubutua mpira tumebakishwa sisi tu. Na sijui kama tunajua tunayemzungumza ni mtoto. Sasa mimi ni mama na ni mama wa mabinti. Mimi ningeolewa nikiwa na miaka 14, leo msingekuwa na Nusrat ambaye nazungumza hapa leo.
Siko tayari kuingia kwenye listi ya watunga sheria ambao tutashindwa kufanya marekebisho ya sheria ya ndoa. Haiwezekani. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi wa kuamua, na sio kama tuna mashaka na serikali, lakini ukiumwa na nyoka unakuwa na wasiwasi. Ni muda mrefu sana tumejadili kuhusiana na sheria ya ndoa na namna ambavyo inakandamiza haki ya watoto na mtoto wa kike kupata elimu na kuaccess resources. Kwa hiyo tuombe sasa serikali, tumeshamaliza kukusanya maoni tumeshasema na tunajua kuna changamoto huko, ndio maana tulitaka pia sheria za kimila na sheria za nyingine za hivyo vingine ambavyo mnapata navyo kigugumizi. Waingie waangalie namna gani ambavyo serikali inaweza. Tunahitaji hiyo sheria kwa sababu ni wakati muafaka umefika. Leteni sheria tufanye marekebisho, kwa sababu ukweli ni kwamba hata bunge bado halijaanza kuzungumza kwenye documentation. Hakuna, hatujawahi kutable mswada wa mabadiliko ya sheria ya ndoa. Kwa hiyo tunazungumza kama process. Sasa process zimeisha, it is time now tulete sheria tufanye marekebisho, tumpe haki.
Asante sana Mheshimiwa Nusrat. Mheshimiwa Zainab Katimba, naomba umalizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri baada ya kusikiliza michango ya waheshimiwa wabunge kwamba kwenye bunge hili tukufu sisi wenyewe tumetunga sheria mbalimbali ambazo zinatambua umri wa mtoto ni zaidi ya miaka 18. Kuna sheria mbali, sheria za jinai SOSPA inatamka kabisa umri wa mtoto wa kike, yani ukijihusisha katika mapenzi na mtoto wa kike wa chini ya miaka 18, awe ameridhia awe hajaridhia, amekubali hajakubali, huo ni ubakaji. Kwa hiyo sheria zetu nyingi, hata kwenye sheria ya elimu imejibainisha kabisa kwamba mtoto inabidi aende shule.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Zainab, malizia.
Okay. Kwenye sheria kuna sheria ya elimu, lakini hata ukienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua kwamba umri wa mtoto inabidi uwe kuanzia miaka 18 kuendelea. Kwa hiyo sasa mahakama yenyewe imetupa tafsiri na kusema kwamba kifungu cha 13 na kifungu cha 17 cha sheria ya ndoa kinakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa unachangia, sema wewe umekubali haya maelezo ya waziri, hujakubali.
Mheshimiwa, nakubali namrudishia waziri shilingi yake kwa sharti ya kwamba walete muswada wa marekebisho ya sheria ndani ya bunge hili kwa hati ya dharura.
Mheshimiwa Zainab, tumekusikia, lakini naomba niwaeleze waheshimiwa wabunge kwa ufupi sana. Suala hili sio suala la wabunge peke yetu, ni la wananchi wote. Kwa hiyo ushauri wa serikali, hata kama mahakama ishatoa muda mrefu hukumu, lakini mchakato wa mswada wa sheria, nyinyi mnajua wanasheria nyote mmo hapa, lazima tupitie kila kipengele. Hata hiyo sheria ya ndoa ya mwaka 71 ilipitia kupitia white paper, Tanzania nzima walishirikishwa. Kwa hiyo vitu vingine tusilazimishe kufanya kwa haraka. Serikali tumewapa muda, wamekubali na wataleta, ugomvi umekwisha. Tunaheshimu na tunathamini maoni yetu wenyewe.
Kuhusu taratibu, kuhusu taratibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Salome Makamba anamalizia.
Kuhusu taratibu.
Mheshimiwa Halima, subiri, kuna hoja ya Salome Makamba. Mheshimiwa Salome Makamba. Hoja ya Mheshimiwa Zainab imekwisha, mwenyewe ameshakubali, amerudisha shilingi ya waziri. Mheshimiwa Salome
Kuhusu taratibu mheshimiwa.
malizia.
Kuhusu taratibu mheshimiwa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuhusu taratibu kabla ya nani? Kuhusu taratibu mheshimiwa.
Mheshimiwa Halima.
Mheshimiwa, nasoma kanuni ya 122(5). Sawa? Ambao nasema kwamba 5 na 6 hoja ikishatolewa wabunge wanachangia hoja ya kuondoa shilingi ambayo imechangiwa kwa muda usiozidi dakika 3. 6 inasema waziri anayehusika atapewa nafasi ya kutoa majibu ya hoja hiyo. Sasa wabunge, hoja ametoa Mheshimiwa Katimba, wabunge wamechangia hoja, expectation ilikuwa waziri ajibu, atoe commitment, huo mswada unakuja lini? Sasa tena mwenyekiti ukianza kumjibia waziri inakuwa mambo hayajakaa vizuri.
Mheshimiwa Halima, naomba ukae, nimeshakuelewa.
Naomba kanuni basi ifuate.
Haya, Mheshimiwa Halima Mdee, kanuni ya 122 hiyo hiyo, kanuni ndogo ya 7, muhitimishaji wa hoja ni mwenyewe mtoa hoja na ameshahitimisha. Mheshimiwa tayari Zainab, hiyo ndio nimeshamaliza kifungu ndio hicho.
Huwezi kwenda 7 kabla ya 6.
Kwa hiyo tunamaliza. Mheshimiwa Salome, endelea.
Mheshimiwa Salome, umeghairi au? Haya, endelea.
Mheshimiwa umeniita? Asante sana.
Ndio nimekuita uendelee umalizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa kabla sijaanza nimuombe tu Mheshimiwa Waziri kwa busara imuongoze akasome kifungu cha 13 kifungu kidogo cha pili cha Basic Rights and Duties Act, atapata majibu kwamba anachokifanya kwenda kwenye maoni anapuyanga. Hoja hii tayari kwa ishajifunga yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hoja yangu hasa hapa nataka kushika shilingi ya waziri, na kama sitaridhishwa nitashika shilingi ya waziri, ni kuhusiana na sheria za habari zote kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais alieleza kwamba Aprili alipoingia tu madarakani alieleza kwamba sheria za habari zikapitiwe na vifungu vyote vinavyobana vyombo vya habari na wanahabari vibadilishwe. Julai 28 Mheshimiwa Rais pia alikutana na wahariri wa vyombo vya habari Ikulu, akasisitiza hilo. Disemba 17, 2022 Mheshimiwa Nape Nnauye alikutana na wadau kuhusiana na mambo ya sheria za habari. Mheshimiwa Mwenyekiti, to my surprise, kilichonishangaza Februari 10 mwaka huu serikali imeleta muswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali. Kwenye muswada ule wameleta mabadiliko ya sheria ya huduma za habari na wameleta vifungu wanavyotaka kuvibadilisha ni 8 tu kati ya vifungu 35 ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Habari alikaa na wanahabari kongamano kubwa la kitaifa wakakubaliana watakuja kuvibadilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameleta vifungu 8 tu kati ya vifungu 16 ambavyo Mahakama ya Afrika Mashariki ilisema vifungu hivyo ni batili, viko kinyume na mkataba wa Afrika Mashariki, vinakiuka haki na uhuru wa habari na wanahabari. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Toa hoja Mheshimiwa Salome, toa hoja.
hoja naomba nipate ufafanuzi wa waziri. Hivi ni kwa nini wanawahadaa wa Tanzania hasa wanahabari juu la swala la mabadiliko ya vyombo vya habari na wanahabari wametuletea nusu mkate ambao utaingia uko kwenye ngazi ya kamati na utaingia ndani ya bunge hili hivi karibuni, jambo ambalo ni kinyume na makubaliano ya serikali na wananchi?
Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa, kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Nisiporidhika nitashika shilingi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa instrumenti ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais, masuala yote yanayohusu vyombo vya habari na sheria zinazohusu masuala ya taasisi zote za habari zimewekwa kwenye wizara nyingine husika na sio wizara hii ya Katiba na Sheria. Kwa maana hiyo basi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa utaratibu huo naomba tu kumkumbusha Mheshimiwa mbunge kwa mujibu wa kifungu cha 71 cha kanuni zetu za Bunge, mbunge anatakiwa kuzungumza mambo ambayo yako kwenye mjadala ulioko sasa. Na kifungu hicho cha 71 kifungu kwanza sema mbunge hatazungumzia jambo ambalo sorry, sio cha kwanza, kifungu kimoja cha kwanza ambacho kinasema kifungu kidogo cha D hatazungumzia jambo ambalo haliko katika mjadala unaoendelea sasa. Kwa hiyo ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti kushauri tu kikao chako na wewe utupe mwongozo wako, kwa nini jambo hili lisisubiri kule ambako Mheshimiwa Rais ameweka instrumenti za sheria hizo na usimamizi wa vyombo na taasisi hizo za habari.
Haya, Mheshimiwa wabunge, baada ya mwongozo huo unisikize mimi sasa. Kwa hiyo baada ya mwongozo huo aliotoa na kanuni aliyosoma, hoja yako haina mashiko kwa sasa hivi. Tuendelee katibu.